STV kwa ajili yako.
E bana, ni aje mtazamaji wa OSTV Tanzania, kama kawizi, utaratibu ni ule ule ambao umepangiliwa na unaenda kwa 100% ambazo zimekamilika na kupitiliza pia. Kama kawaida, kamera na mic ya OS ipo kitaani na mchongo unafahamika kwa jina la OS Kitaa. Leo hii swali ambalo limekaa kupitia mchongo wa OS Kitaa ni hivi hivi, mtu akichukua simu yako ni kitu gani ambacho haupendi akifanye? Kwenda kwenye message, kuangalia picha au kuangalia majina? Share na sisi kubandika comment hapo chini, lakini mtaa una majibu. Mchongo unaitwa OS Kitaa na imani unaofahamu. Na leo hii kamera na mic ya OS Kitaa ipo kipande cha Bima katikati ya mji Mtwara Town aka Gas City, au sio? Lakini kitu kingine ambacho nataka nikuhusie mtazamaji ni kwamba usisahau bana, corona ipo na corona inaua. Kwa hiyo mchongo ni kuzingatia sheria na kila kitu ambacho wanatuambia wataalamu wa afya. Mbele ya kamera naitwa Professional Info Quick Tina Mohawa Hunter. Instagram natumia Mohawa Hunter. Alafu director wangu anaitwa Director Faisal. Limeisha hilo kiroho safi. Twende mtaani tuwasikilize maraia wanasemaje kuhusiana na topic yetu ya leo kupitia mchongo wa OS Kitaa. Usipanic tukujue. Tulia hapo hapo. Tumevamia ofisi ya watu. Eh bana, ni aje?
Poa bro, mambo vipi?
Kwema.
Kama kawa.
Mambo yanaenda.
Fresh fresh ya.
Au sio?
Yeah.
Eh bana, wewe unaitwa nani?
Eh bwana, mimi naitwa Watizo Biz aka the Biz Boy.
Au sio?
Yeah man.
Mtu wa biashara biashara.
Yeah, tunapatikana hapo kati nini? Tutawajibika brother.
Nakubali. Sasa mzee baba, hivi mshikaji wako, rafiki yako au mtu yeyote yule akichukua simu yako labda kwa kumwazima na vitu kama hivyo, ni kitu gani ambacho wewe upendi akifanye?
Vitu vikuu viwili ndo ambavyo sivipende ashike katika simu yangu, upande wa SMS na kuingia katika picha ni. Vitu hivyo ninakasirika sana.
Kwa nini asiende upande wa SMS na kwa nini asiende upande wa picha?
Kwa sababu gani? Katika SMS kuna vitu vya private vyangu mimi vinahusu, umeona, vitu vya kifamilia. Kwa hiyo naweza akakuta vile business zangu nazozifanya yeye hapa sikuvijua. Na upande wa picha unaweza kukuta labda picha zangu sometimes unaweza ukawa umepiga picha ambazo za private mwenyewe umejikoki ile. Sasa akiona vile vitu vinakuwa vinavuja, unaona kama ukiangalia kuna issue ya mastaa kuvuja zile picha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuepusha vile ni bora asipekure kwa upande ule yani.
Kwa nini wewe unakuaga nazo picha za kutisha?
Hapana, ila tu sipendi. Sipendi, najiepusha nazo yani. Sinaga hizo picha mie.
Eh bana, ni aje?
Fresh na kwaje mzee?
Kama kawa, unaitwa nani?
Anaitwa Hassan Enga.
Hassan Yenga, mzee baba, kwema?
Kwema mzee baba.
Eh bana, hivi ni kitu gani ambacho haukipendi mtu ukimwachia simu yako akifanya au mtu akishika simu yako akifanya, ni kitu gani ambacho unachukizwa nacho?
Kitu cha kwanza ambacho mimi nachukizwa nacho mtu asikifanye kwenye simu yangu, kwanza kukopa.
Kivipi yani anakopa?
Yaani mtu mwingine anazima simu yako, sawa? Wewe niazime simu mwanangu, sawa? Unamwachia simu, unamtolea password, unampa. Sawa? Bai inawezekana hujaweka salio. Unasoma eh? Hujaweka salio, yeye anachukua akwambie anakopa. Alafu anampigia mtu anayemtaka, baada ya akishamaliza anakurudishia simu, afu akwambie tena kama nini afanyaje? Kama kakopa. Nachukia pia.
Kwa hiyo mtu akikopa salio bila kukuambia kwenye simu yako wewe haupendi.
Kabisa nisipende.
Okay, safi. Ishawahi kutokea hiyo?
Ya, washikaji wanafanya hivyo.
Eh bana.
Wanafanya mbona mara kibao.
Tupo kwenye ofisi inafahamika kwa jina la Presence Cafe Shop, au sio? Mambo fulani hivi mazuri, director waonyeshe kwanza mambo fulani hivi mazuri, au sio? Ndio ambayo yanaendelea humu. Sasa hapa tunapiga story kuhusiana na swali letu lile lile la OS Kitaa, wakati wateja wengine huduma zinaendelea, au sio? Kwa hiyo tupige story hapa na bidada. Bidada, sogea huku kidogo. Ni tufuate hapa, tufuate hapa. Mambo?
Poa vipi?
Shwari.
Shwari, niambie.
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa Veronica.
Veronica, hivi ni kitu gani ambacho hupendi mtu akifanya akishika simu yako?
Da. Asome meseji zangu.
Ishawahi kutokea hiyo?
Hapana.
Bado.
Eh.
Ni hicho tu message bado.
Ni hicho tu.
Ah, okay, sawa. Unajua ofisi hii ina wadada wazuri sana, tanashati sana. Mambo?
Poa, mzima.
Mzee unaitwa nani?
Christina.
Christina, tabasamu, hongera.
Asante.
Hivi ni kitu gani ambacho mtu akichukua simu yako haupende akifanye?
Kusoma SMS zangu.
Ishawahi kutokea?
Hapana.
Kweli?
Kweli.
Mbona kama umeangalizia jibu?
Na kweli.
Ni aje mzee baba?
Poa, ni aje?
Kitu kitu.
Kama kawaida.
Naona shughuli zinaendelea hapa.
Kama kawaida.
Bana, huu mchanganyiko unaitwa nini ambao unaufanya?
Hii bwana inaitwa Kafelata.
Hongera sana mzee baba. Sasa mshikaji wetu anaendelea kupiga story hapa. Wakati tunaendelea kupiga story na mshikaji wetu, kuna kazi zinaendelea. Kwanza tukumbushe jina, unaitwa nani?
Naitwa Mohamed.
Mohamed nani?
Mohamed Rashid.
Okay. Sasa Mohamed, hivi ni kitu gani ambacho wewe haupendi mtu akishika simu yako akifanye?
Mimi sipendi mtu ashike simu yangu asome message au angalie majina hivyo, sipendi. Hata kama akiwa ni mpenzi wangu sipendi afanye hivyo.
Hadi mpenzi wako?
Yoyote yule. Sitaki afanye hivyo.
Ishawahi kutokea hiyo?
Ishawahi kunitokea mara nyingi sana, nasema sipendi tu afanye, na yeye alifanya hivyo sababu sikuwepo mwenyewe karibu.
Ikitokea hivyo unawaambiaje?
Basi ndo naacha kama ilivyo, lakini sipendi hiyo hivyo.
Mambo?
Poa.
Naitwa nani?
Harriet.
Pole na kazi.
Asante.
Okay. Ile utabasamu kuna mtu amekufundisha au lenyewe tu?
Lenyewe.
Hongera.
Princess Baker.
Okay, tumekaribia hapa au sio? Hivi dada, ni kitu gani ambacho haupendi mtu akifanya akishika simu yako?
Cha kwanza SMS. Pili kuangalia namba zangu kwenye simu.
Si rafiki yako wa kike akachukua namba ya shemeji au si?
Hivyo yani.
Ishawahi kutokea hiyo?
Bado. Ila SMS ishawahi kutokea.
Alafu akafanyaje?
Hamna, kasoma.
Eh bana, ni aje?
Fresh kama kawaida.
Kama kawaida unaitwa nani?
Na kwa majina naitwa Isa Yusufu.
Isa Yusufu mzee baba, harakati zinaenda.
Yeah. Kama kawaida.
Hivi kwa upande wako ni kitu gani ambacho haukipendi yani mtu akifanya akishika simu yako?
Kusoma SMS
Ishawahi kutokea hiyo?
sana.
Ilikuwaje kuwaje?
Aliniambia kwamba niazime simu, kuna mtu nataka kumpigia. Afu cha kushangaza nakuta SMS zangu zote amezifungua na amezisoma. Na baadhi ya SMS amezidelete.
I say ili kukosti sana.
Sana.
I say pole sana.
Haya, poa poa.
Dada mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Zamda.
Zamda. Dada Zamda, hivi ni kitu gani ambacho wewe ukipendi mtu akifanye akishika simu yako?
Ni kitu ambacho sipendi mtu akishika simu yangu akienda kwenye message. Inbox kwenye message ambazo mimi mwenyewe ni siri ya kwangu mimi mwenyewe yani.
Na ishawahi kutokea?
Haijawahi kunitokea ila sipendi tu yani. Mtu akishika simu yangu aipekue, in short, aangalie kitu chochote kilichokuwa kwenye simu yangu.
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa AKA Posha.
Sasa kabla ya AKA lile jina lingine nani?
Salum Mwidini Salum AKA Posha.
Okay, sasa mzee baba, hivi ni kitu gani ambacho haupendi mtu akishika simu yako akifanye?
Mara nyingi simu huwaga inakuwa na siri kubwa. Kwa hiyo mtu anavyoichukua simu ya mtu sio rahisi kuwa kuifungua message. Mimi mwenyewe binafsi huwa inaniuma sana mtu anavyoichukua simu yangu na kuangalia baadhi ya vitu fulani katika simu yangu, hususan message, miss call, nani kapiga, nani nikampigia. Hicho nacho changamoto au ambacho mimi moyoni mwangu sikihitaji hicho kitu.
Ishawahi kukutokea hiyo?
Sio mara moja au mara mbili.
Ili kukosti vipi yani?
Sana tu, yani moyoni mnauma kwa sababu kuna vitu vya siri ambavyo vinastahili nivifahamu peke yangu.
Ni aje mzee baba?
Kama kawaida, shwari.
Kwema kabisa.
Fresh kabisa.
Unafahamika kwa jina gani?
Mimi naitwa Mohamed Nyasa aka Munya Boy.
Wewe unapiga harakati zipi hapa skani?
Mwanangu hapa niko masaa boda boda.
Mambo yanaenda?
Mambo mdogo mdogo mwanangu asonga.
Nakubali. Hivi mzee baba, ni kitu gani ambacho wewe ukipendi mtu akifanya akishika simu yako?
Anakienda mara nyingi mimi nabeti sana kwenye message, akifungua akaenda kwenye message moja kwa moja anakuwa ananivuruga.
Hiyo ishawahi kutokea?
Isha kunitokea.
Ilikuumiza kiasi gani? Ilikukosti vipi yani?
Kuna message za siri, si unajua tena, afu mtu akaja akafungua simu haina password, akaingia kwenye message, akaona message, akaanza kulopoka, si unajua mtu kwa maskani, wewe hivi na hivi na hivi, kwa hiyo kwa so fresh yani. Yaani mimi ni pain kwenye design yani.
I say pole sana.
Hai barida hamna noma baba.
Limeisha. Mkuu kwema?
Ya kwema.
Unafahamika kwa jina gani?
Jafari Salmu Mtanda.
Mzee baba, hivi ni kitu gani ambacho wewe ukipendi mtu akishika simu yako akifanye?
Kufungua mafaili yasiomuhusu.
Kama mafaili gani? Kwenye simu kuna mafaili mengi.
Mtu anaenda messenger na check check nini, si unajua mambo yetu ya siku hizi. Ehe, mtu anafungua kwenye message za kawaida. Vitu kama hivyo.
Na ishawahi kutokea hii?
Hiyo bado haijawahi kunitokea, lakini actually iko hivyo yani.
Okay, sawa.
Asante sana.
Ni aje mzee baba?
Poa, vipi?
Wema?
Kwema.
Unatafuna nini?
Kalanga.
Au si? Hizo mbichi au zimechemshwa?
Mbichi.
Au si? Unaitwa nani?
Dokta.
Dokta.
Maarufu Kalanje.
Maarufu?
Kalanje.
Sasa dokta, ni kitu gani ambacho wewe ukipendi mtu akifanya akishika simu yako?
Kufungua vitu ambavyo kwamba si vya kwake havimuhusu, iko sikipendi cha kwanza.
Kama kitu gani?
Kwa mfano anaingia upande wa message na vitu vingine.
Ishawahi kutokea hiyo?
Inatokea kuna mtu mwingine anakuwa shobo, anaanza kwamba bana nazime simu, kuna mtu anampigia. Akampigia kweli, lakini pia simu ile akachezea, yani sawa sawa na mtu umempa lift akapiga naoni.
OSTV kwa ajili yako.
OSTV kwa ajili yako.
OSTV kwa ajili yako.
OSTV kwa ajili yako.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.